Halo halo, leo najibu swali la mtu aliyeniuliza kwamba hivi Uswiss wanalima? Uswiss kuna mashamba? Kwa sababu kunaonekana kuna milima tu kwani na maziwa mengi. Je, wana mashamba? Jibu ni ndio, wanalima na mashamba yao wanalima sasa ni nyasi kwa ajili ya kulishia ng'ombe. Kama hivi unavyoona mashamba haya ni ya nyasi tu, na baadaye kwenye pembeni kwingine, yani sehemu nyingine wanalima mahindi. Kwa hiyo inategemea na mkulima, anaweza akaamua kipindi hiki apande nyasi, kipindi kile apande mahindi. Mfano kama hapa huwa wanaandaa, huyu yupo kuandaa shamba kipindi cha sama kama sasa hivi wanaandaa mashamba yao, na hapo wanapanda mbegu kabisa kwa ajili ya mwakani. Na nyasi huwa wanazivuna kwa ajili ya kulishia ng'ombe, kwa sababu kipindi kile cha baridi ng'ombe wanakuwa hawana vyakula nje, maanake hakuna chochote kinachoota kwa sababu kunakuwa kumejaa theluji. Zaidi wanahitaji chakula ndani wakiwa ndani. Kwa hiyo hizi nyasi huwa wanazikata alafu wanazipack, alafu wanatumia kipindi kile cha baridi. Mfano kama hapa kuna nyasi zingine ambazo zinalimwa zikiwa zimechanganywa na baadhi ya mimea kama vile mchicha. Mchicha huku wanakula ni mbegu tu za mchicha, lakini hawali mchicha wenyewe kama tunavyokula nyumbani. Na huu ni mchicha ule ambao tunaitaga mchicha poli nyumbani kwetu, mtambala. Kwa hiyo mashamba yao mengi sana sana ni mahindi, alafu pia na nyasi kwa ajili ya kulishia ng'ombe. Maeneo mengine ambayo nimeenda ya Switzerland, najua wanalima hata mboga mboga. Kuna baadhi ya vitu vingine wanavyovilima tofauti tu na nyasi. Japo mahindi, wakilima mahindi sio kwa ajili ya chakula. Wanalima mahindi kwa ajili ya ng'ombe pia. Na mara nyingi wanaweza ikawa kama hivyo wakaacha, wakakata yakiwa mabichi, au wakaacha yakawa yamebeba kabisa wakati wa kuvuna mahindi wakavuna, alafu yale mahindi wakapitiza kwenye mashine wakayabaraza kwa ajili ya kulisha ng'ombe kama vile wanavyofanya wanaolima soya. Nje tu ya mahindi wanalima pia, wana miti, na miti kweli ni mingi ambayo pia inawasaidia kwa ajili ya mbao. Alafu pia wanalima viazi mviringo. Viazi mviringo ni vingi sana. Alafu nje ya viazi mviringo pia mashamba yao mengi mengine yamejaa ngano. Ngano ni chakula kikuu cha huko ambako wanatengeneza mikate. Kwa hiyo ngano wanaweza kutengeneza vitu vingi hadi pombe. Kwa hiyo ni kama vile nyumbani tulivyo na mahindi kama chakula kikuu, lakini huku wenyewe wana ngano. Na pia ni wafugaji wazuri, ni wafugaji wa kondoo na pia wafugaji wa ng'ombe. Na ng'ombe wao mara nyingi unakuta mmoja ana ng'ombe 100 hadi 100 hadi 200 nategemea. Na ng'ombe hao ni kwa ajili ya maziwa, kwa ajili ya nyama. Maziwa ni mengi sana kwa upande wa Switzerland, ni mengi sana maziwa, pamoja wanatengeneza na cheese, na wanasemekana kwamba cheese yao ni moja ya cheese ambao ni best. Kwamba kati ya nchi zinazotengeneza cheese Switzerland ikiwa ni mojawapo. Pia wanalima ma apple na mizabibu kwa ajili ya wine. Ukiachana na hiyo pia wanalima, hii ni moja ya mmea kwa ajili ya sukari, sukari nyingi. Na pia wanalima alizeti, alizeti kwa ajili ya mafuta. Sio alizeti pia kuna mmea mmoja unaitwa raps na wenyewe pia wanatengeneza kwa ajili ya mafuta. Na pia wanalima lavenda. Lavenda ni kwa ajili ya manukato. Nafikiri mtakuwa mmekutana na perfume za lavenda. Kwa hiyo viazi, ukiachana na viazi, ukaachana na miti, ukaja na ukiachana na matunda, kwa sababu matunda sio apple tu, kuna matunda kama mapears, matunda ni mengi ambayo wanalima, kasoro matunda yale ambayo yanapatikana kwenye tropical countries. Mboga mboga zingine zinalimwa kasoro matunda ya machungwa. Machungwa hayapatikani. Mboga mboga napo pia wanalima. Mboga mboga ikiwemo salad, ikiwemo carrot, ikiwemo matunda ya nyanya, ikiwemo nanasi hapana, ikiwemo melon. Kwa hiyo ni mboga mboga nyingi pia ambazo zinalimwa, lakini asilimia 60 tu ya vyakula ambavyo vinalimwa, yaani ni asilimia 60 tu.
Ya vyakula vinavyolimwa hapa, lakini vyakula vingi vingine vinatoka nje ya nchi, mfano matunda ambayo hayawezi yakalimwa kwa sababu hapa wana vyakula ambavyo ni vya season. Kipindi kile cha winter hakuna chochote kinachoendelea. Kipindi kile ambacho unaanza summer kuna vyakula ambavyo vinapandwa ambavyo vinakuwa kwa muda mchache, na vitu hivyo ni kama vile ambavyo mananasi, maembe, hivyo lazima wapate kutoka nchi zingine tofauti ambako hakuna baridi. Kwa hiyo lazima wavisafirishe. Natumaini kwamba video hii imekufurahisha. Ni kwamba video hii imekufurahisha na utaendelea tena kuangalia video zingine zinazofuata. Asante wewe uliyenikusikiliza na pia tafadhali subscribe. Asante,